Zaidi ya wahudumu 1000 wa afya wameambukizwa virusi vya korona wakiwa kazini, huku 17 wakifariki wakati huu wa msimu wa korona. Takwimu hizi zikitolewa huku maambukizi yakiongezeka na hata kusababisha watu 39 kusalia kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi.
Ikiwa ni siku 218 tangu kisa cha kwanza cha COVID-19 kuripotiwa nchini, hali inaonekana kudorora kila uchao, huku jumla ya maambukizi nchini ikiwa 45,076, huku walioaga dunia wakiwa ni 889.
We are heading for a second wave without doubt.
Na huku wahudumu wa afya wakiendelea kuweka maisha yao hatarini ili kuwaokoa wengine, imebainika kwamba wao pia wameathirika pakubwa. Takwimu za Wizara ya Afya zikionyesha kuwa jumla ya wahudumu wa afya 1231 wameambukizwa korona, 17 kati yao wakipoteza maisha yao. Na huku taifa likijiandaa kuadhimisha siku ya mashujaa, kwa Wakenya wengi wahudumu hao wa afya ambao wameangamia kutokana na ugonjwa huu ni miongoni mwa wale ambao wanapaswa kukumbukwa kama shujaa. 17 hao waliofariki wakiwa ni madaktari, wauguzi na hata wataalamu wa maabara.
We are seeing a return to normalcy even amongst health workers. These times are not normal, and please do not treat them normally. Normal behavior will have abnormal consequences.
Haya kijiri huku wauguzi katika hospitali ya Nakuru Level 5 wakilalamika kuwa maisha yao yamo hatarini, kwani zaidi ya wauguzi 20 wameambukizwa virusi vya korona wakiwa kazini.
We do not have enough PPEs. Our patients are mixed up with the medical wards with diabetes, hypertension, and other comorbidities. We also have staff who are diabetic, hypertensive, HIV with comorbidities working in the medical wards where COVID patients are.
Hospitali ifungwe kidogo. Admission isisimamishwe a bit. We fumigate the hospital because the number is too high. And if we continue this way, most of us are going to drop dead. It is not good.
Kaunti ya Nakuru ni miongoni mwa zile ambazo zinashuhudia ongezeko la visa ya maambukizi ya korona, huku Wizara ya Afya ikionya wakazi kufuata maelezo yaliyotolewa. Kwa sasa wagonjwa 39 wamelazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi, huku wale walioko katika wodi ya kawaida wakiwa ni 1084, wengine 2480 wanapokea matibabu nyumbani. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.